Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia wangie peponi, na akhera pia wangie peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Chanagande kwenye madarasa ya ndugu zetu ambao kwamba walikuwa wakisoma chini ya mti. Walillahi alhamdu, leo tumekuja kuwafikishia amana ya mablocks, majiwe pamoja na amana ya kokoto mnaiona hapa, baada ya fundi kuhitajia vitu kama hivi, na kama tulivyosema nyuma ni kwamba twaleta kulingana na fundi namna anavyohitajia. Kwa hivyo leo tumekuja kuleta vitu hivi kwa kupatikana kokoto na mawe, na isitoshe vile vile wametaka na minazi miwili kwenye kununuliwa minazi kwa mwenye mnazi, kisha ambapo kwamba kuna na wenye kuangusha ambao kwamba gharama itakuwa ni shilingi 8,000 kwa jumla. Kwa ajili hiyo leo tumefika na vitu kama hivyo, na walilahi alhamdu, palipofikia sasa ni kuanza kutaka kutiwa mbao ili tuweze kuweka mabamba na mengineyo. Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika mambo ya kheri mnayoyafanya na ikie katika mizani hasanati zenu. Amana za leo kwenye sisi kufikisha zimeshirikishwa watu wawili. Kuna ndugu mmoja alituma amana ikiwa ni niaba na sadaka ya babake aliyoenda mbele za haki pamoja na ndugu yake ambaye kwamba ni mgonjwa. Mzee wetu aliyoenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na namwomba Allah tabaraka wa taala alikundue kaburi lake na alijalie nuru kaburi lake na ajalie siku ya kiyama aende akafaulu huko, na sisi tulioko nyuma Mungu atupe mwisho mwema. Na ndugu yake ambaye kwamba ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amuinue na Mwenyezi Mungu amuafu na masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isitoshe vile vile na kuna na mwingine alionitumia amana ambaye kwamba ni dada yetu, mama yetu, ambaye kwamba ni mmoja katika wa kikundi cha Sadaqatun Jaria, walitoa amana ama alinitumia amana akasema na hii tufikishe upande wa madrasa. Kwa ajili hiyo zimeunganishwa amana kama hizo na zimeweza leo kufanikisha zoezi hili kwa kuweza kuleta kokoto na kuweza kuleta mawe. Na isitoshe katika pesa za minazi ambao kwamba ndio itakuwa mbao kwenye kutumika ni shilingi 8,000 hizi hapa, na naomba nimkabidhi chairman na msimamizi wa eneo kama hili mzee wetu hapa, na kuomba mzee wangu upokee na uhesabu tupate kusikia. Sauti tusikie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Mashallah, 8,000 hiyo ya kununua minazi miwili pamoja na kukatiwa kwa zile mbao wanazozitaka wao ili ifikie kwenye kulifanikisha jengo hili la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu atilie taufiki kwenye mambo yenu. Tutamkaribisha mzee wetu atupe naye maneno hata kama kwa uchache. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tunashukuru sana, tunawashukuru ninyi nyote ambao mmejitolea kwa kutusaidia sisi. Tumewashukuru na tunawaombea kila la heri inshallah, Na mzidi kutusaidia jinsi mnavyotusaidia, na kila mnachotupa sisi Mwenyezi Mungu awabarikishe, mpate zaidi ya hiyo mnayotupa sisi inshallah. Kwa hivyo sisi sote twashukuru kulingana na jengo hili, na ninyi nyote ambao mmesimamia kujenga hili jengo tuwashukuru sana, na tunawaombea baraka katika Mwenyezi Mungu. Tunawaondolea, muondolewe mitihani yenu katika Mwenyezi Mungu. Tunawaombea muwe na baraka wakati, yani tunawaombea mpaka kesho akhera, mkenda mwende peponi inshallah. Mwenyezi Mungu awadumishe inshallah. Asante.